Mwaka ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake umwaka.
Siwema. Siwema. Haya ndio maneno eti we. Tena tena. Haya ndio mambo. Wamepita wengi 85. Ndiye mshamba tu. Haya ndio maneno. Wewe. Huyu ndo Saida. Eh. Saida kama Saida. 85. Wewe ni nani ukitaka mmoja eh? Umemaliza Saida kama Saida. Wake msema. Akamina. Asante DJ. Asante dada Siwema Kariakoo, uwanja kwako. DJ naomba nilete Siwema wakati wa Zamchiche anajiandaa. Mnaingia wote pamoja DJ Siwema na Zamchiche. Haya nifike. Haya kila kizamilia. Haya ndio maneno ya Siwema, tunacheza na kutusa. Na wengi wakizamilia tu. Naamini nini eti? Sipo kwa majungu. Na mimi nani eti? Haya ndio maneno ya Zaina. Haya ndio maneno ya Siwema na roho Kariakoo.
Zai Mchiche. Zai Mchiche anakuambia sote twasaka riziki, mizengo ya nini? Haita mambo.
Hizo chuki zako kwangu wala hazinishitushi. Hizo chuki zako kwangu wala hazinishitushi. Wewe kiumbe mwenzangu, upunguzi uzidishi. Wewe kiumbe mwenzangu, upunguzi uzidishi. Wa kuogopwa ni Mungu riziki, mpaji wa walimwengu, sote kwake tuna haki. Wa kuogopwa ni Mungu anayegawa riziki, mpaji wa walimwengu, sote kwake tuna haki.
Haita maneno. Izai kama zai.
Ndiye tegemeo langu, kumwomba kwake sichoki.
Hiyo ndo tegemeo kwake ni.
Naomba uhai wangu niwe salama niishi. Ndiye tegemeo langu, kumwomba kwake sichoki. Naomba uhai wangu niwe salama niishi.
Haita maneno sasa.
Nile sembe na wanangu nafasi.
Kwa hicho kidogo cha nani weze Mchiche.
Kwa hiki kidogo changu kisikuumize nafsi.
Huyo tu zai kama zai. Eti
Nile sembe na wanangu raha na kujinafasi.
na hichi kidogo tu.
Kwa hiki kidogo changu kisikuumize nafsi.
Haita maneno. Tena.
Tumejuana mjini mjini, tusifuatiliane kimisheni Tumejuana mjini mjini, tusifuatiliane kimisheni.
Tena. Tusi. Kimishe. Tena. Wapi? Tusinini? Kimisheni. Ah. Sote si.
Sote twataka riziki, mizengo yote ya nini wewe?
Huyo Zai Mchiche akiwa na siwema kama siwema.
Kila mtu hapa Bongo ana ishu zake.
Hayo maneno mazuri sema tena.
Mwanangu anakula urefu wa kamba yake.
Ana maneno mazuri sana huyo.
Sote twataka riziki, mizengo yote ya nini wewe?
Acha nani? Acha Mzungu ana mwili wa twiga
Kama yoyote aliyeumba Mola akimuingilia atajitia mikosi.
kabisa, ika atajitia mikosi bule.
Jua wewe ni muumba, kaa ukijitambua, usiendekeze nafsi nafsi. Yoyote aliyeumbwa Mola akimuingilia atajitia mikosi mikosi.
Anda respect dadas,
Jua wewe ni muumba, kaa ukijitambua, usiendekeze nafsi nafsi.
haingiliwi nini tena? Anda respect dadas,
Nishibe nilale njaa, cha jioni sifungue, yote ni kazi ya Mola. Bure unajihada, unajihada, kuyashika yangu mie, unamkufuru Mola. Nishibe nilale njaa, nilale njaa, cha jioni sifungue,
anda respect dadas.
yote ni kazi ya Mola. Bure unajihada, unajihada, kuyashika yangu mie, unamkufuru Mola. Nikishindia dagaa, biriani ujilie, ni amri ya Maula.
We bilioni.
Naweza kulala raha, we msalani uishie, tumbo linakusakana. Nikishindia dagaa, we biriani ujilie, ni amri ya Maula. Naweza kulala raha, we msalani uishie, tumbo linakusakana. Kama mambo yako au wenzangu nambie, mwenye mipango ni Mola, ni Mola. Yaweza kukaa sawa, shida ikuondoke, hakuna kubwa kwa Mola, kwa Mola. Kama mambo yako au wenzangu nambie, mwenye mipango ni Mola, ni Mola. Yaweza kukaa sawa, shida ikuondoke, hakuna kubwa kwa Mola, kwa Mola. Haingiliwi kazi ya Karima, mjanja ushindani.
Haya ndio maneno ya respect dadas, tucheze na kutunza. Haya ndio mambo mazuri ya respect dadas, tulicheze hivyo yani. Ah, tena Tunacheza taratibu. Haya ndio mambo ya taarabu. Tunacheza taratibu. Hatutaki jasho. Hizo ndio taarabu za kwetu, yani kikwetu kwetu. Kesi kama kesi. Eti hayo ndio mambo. Nimekusoma vizuri yani. Asante DJ.
Siku nyingi hatujali maneno maneno, wasotupenda wataongea mengi, leo tunawakata midomodomo, udugu wetu wa siku nyingi, hatuna gasi mabamba.
Anakwambia ushoga kazi.
Asani Bango mshi wa mama, ushoga kazi acha wewe uitwe mwizi wa fadhila, kwa kujizima data ukipewa ukumbuki unadhira. Ushoga kazi acha wewe uitwe mwizi wa fadhila, kwa kujizima data ukipewa ukumbuki unadhira.
Unazila ukipewa mzigo unajifanya ukumbuke. Hebu je,
Hebu niache kidogo
nishampata kupeana. Ila kuhusu mituzo sasa, ila kuhusu mituzo tu kupeana. Eti hayo ndio maneno sasa.
hebu niache kidogo nishapata kupeana.
Na kuhusu mituzo hiyo sasa
Kuhusu mituzo kaida yetu kutunzana,
kabisa.
hamtugombanishi
Asante DJ.
ya udugu wenu.
Hamtugombanishi labda na ndugu wetu atujua chao. Ukikabidhiwa mzigo ukumbuke na kurejesha, ukijua kupokea ujue na kutoa. Yaani unaambiwa punda afe mzigo ufike. Sio siku ya kurudisha imefika, kuleta kwa mwenyewe. Natasha unasema mimi nimefiwa nauguza. Mbona Natasha hivyo uta mzigo wa kuangalia hayo?
Eti ninaumwa kwa mama.
Hakuna kusema naumwa hapa bwana. Wagonjwa kwa Muhimbili na Sokoine na shoka za kijani. Wewe uko nyumbani umelala, mimi naumwa. Unaumwa unashindwa kulipa madeni ya watu. Nitamtaja jina mie. DJ naomba niletee Mina Love. Anasema sipendi kugombana. Anasema sipendi kugombana.
Namleta kwenu dada JTK aka mama yake na Saulati. Tayari amemaliza. Haya maneno, haya maneno ya Mage kama Mage, asili ya sala. Anasema analola kwa nini kwa waliozidi kipato. Alisema mimi napoteza tu muda. Tena tena. Asante DJ. Asante DJ. Dada Mage amemaliza Lamiki popote ulipo. Anamzuka wa kucheza Lamiki kama Lamiki mtoto basi. Eti wewe ndio mtoto basi mtarajiwa. Huyo ndio Lamiki mtoto basi mtarajiwa. Asante. Asante DJ, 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 DJ. Asante. Mtoto basi Natasha Mzungu, naomba njoo tushukuru. Ila kabla Natasha Mzungu aje kutushukuru na kutuaga, Empire ndio watu wote ambao walihusika na masuala ya photo pamoja na video product walikuwa hapa leo. Nimeambiwa meneja wa Empire ndo mume mtarajiwa au shemeji halali wa dada yetu Natasha Mzungu. Lakini mimi hapo MC Masala kutoka pande zile za Mchinga Moja. Ukipenda kazi yangu utanipata muda wote. Lakini mwaka wa 2023 tunaanza na taratibu mpya. 2024 tunaanza na taratibu mpya. Ukija kwangu tunapatana kwa masaa. Tunapatana tu kwa masaa. Takwambia kila lisali moja, ila ukinipigia simu tutamalizana hivyo hivyo. Ila tusisahau tutakutana siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza hapa hapa. Kwa niaba ya Dada Tekla na mimi Masala nitakuwa ndani ya nyumba. Sina baya. Tunamaliza hapa, tunavuka Kitunda, tunaenda kufanya mambo yetu. Tukimaliza, asanteni sana, mimi nashukuru dada Binti Mzungu. Mimi ndo napenda kwa kuita hivyo Binti Mzungu, njoo tuage. Bibi harusi mtarajiwa, hii pete hii jamani, leo imetuletea mauzauza hapa. Sawa jamani, watu jamani wanateseka na pete hizi.
Hatujaiona? Tunaoga nayo.
Jamani, nawashukuru sana kwa kushiriki nami katika siku yangu hii ya leo, lakini pia nimshukuru mama yangu mzazi kwa kunizaa na kunivumilia vingi. Msinione hivi navuruga mimi. Lakini pia nishukuru familia yangu ya Empire kwa kushiriki nami kwa kila kitu. Nawapenda pia. Niwashukuru Keshimane pia kwa kufanikisha jambo hili likapita salama. Bila ya wao sidhani kama ningefanya hivi nilivyofanya leo. Nawapenda sana. Niwashukuru wote, asante.
Umwaka ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake, umwaka mtanita bosi.